Jambo ambalo unapaswa kulijali zaidi ikiwa unasema mimi nimeokoka. Ni nini tujali zaidi? Nisikilize vizuri. Kuna watu wana maswali na maswali yao tunaweza tukaona ni ya msingi, labda kwa sababu hawajui Biblia. Mtu anakuuliza hivi, ninyi mnasema kujipamba, kujichubua ngozi, kuvaa mawigi, kuvaa mahereni, sijui marangi gani, kujipaka marangi kwenye midomo, nyewe wa PCCT mnasema ni dhambi. Mbona wale kule wanatoa mpaka mapepo? Mbona kuna kanisa pale yule mama ni mchungaji na anaviweka vyote, wigi, nini, hii inaitwa nini? Uwanja, hii shedo. Wamama wa PCCT uzuri hawavijui, ndio maana wanakaa kimya. Yaani mbona yule kule anaweka wanja, anaweka shedo, anaweka wigi, anapaka rangi vidole, midomo, masikio, mapua yote yamejaa vipini. Mbona na anatoa mapepo? Sasa nyinyi mtasemaje kwamba yule hajaokoka na wakati hata mapepo yanamtii? Jamani, si swali la msingi hilo? Lakini sikiliza, Biblia inasema Mungu ni Mungu wa ajabu sana. Mungu akikutumia kufanya ishara na maajabu na miujiza, ile miujiza haithibitishi utakatifu ulio nao. Mungu anaweza kukutumia ukafanya miujiza na bado ukaenda motoni. Kuna anayenielewa hapa? Mungu anaweza kutumia chochote. Mungu anapokutumia kwa lolote ni kwa ajili ya utukufu wa jina lake, sio kwa ajili yako wewe. Na ndio maana Biblia inasema, labda tuangalie Mathayo sasa. Mathayo 7:20 hadi 23. Mathayo 7:20 hadi 23, tusome wote. Ndiposa kwa matunda yao mtawatambua.
Mtawatambua.
Nasikika?
Amen.
Turudie tena. Ndiposa kwa matunda yao
Kwa matunda yao mtawatambua.
Jamani, Biblia inasema kwa karama au kwa matunda?
Kwa matunda.
Kwa hiyo kitu gani cha kujali zaidi, karama au tunda la Roho?
Tunda la Roho.
Kwa hiyo tunda ni kitu cha maana sana kuliko karama. Mtu anaweza kuwa na karama akafanya miujiza akaheshimika sana katika jamii, lakini kama hana matunda, hana tunda la Roho, mbinguni haingii. Lakini unaweza ukawa na tunda hata kama hauna karama, mbinguni ukaenda.
Amen.
Naongea vitu vigumu kidogo eh? Tusome mstari wa 21. Si kila mtu, turudie tena. Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye
mbinguni.
Mstari wa 22 inasema nini? Wengi wataniambia siku ile. Sema tena kwa sauti.
Wengi wataniambia siku ile.
Wangapi?
Wengi.
Wangapi?
Wengi.
Watamwambia nini? Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza Yesu anawajibu nini?
mingi.
Mstari wa 23. Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi Walifanya miujiza hawakufanya?
mtendao maovu. Walifanya.
Walitoa pepo hawakutoa?
Walitoa.
Lakini Yesu anawaambia fanyeni nini? Ondokeni kwangu. Kwanza sikuwajua. Sikuwajua maana yake nini? Kuna wengine wanasema eti siwajui. Sio siwajui, sikuwajua. Maana yake tangu hata mlipokuwa mnafanya hayo, majina yenu kwenye kitabu changu cha uzima hammo. Maana yake Mungu aliweza kuwatumia hata kama hajawaandika kwenye kitabu cha uzima. Kwa nini Mungu awatumie? Ni kwa sababu Mungu anataka jina lake litukuzwe. Sio jina la mtumishi, ni jina lake litukuzwe.
Ndio maana wengine wanakwenda, Bwana, si unakumbuka tulitoa unabii kwa jina lako? Sisi tulitoa pepo kwa jina lako. Sisi tulifanya miujiza mingapi? Mingi kwa jina lako. Na wengine wa Kristo wanafikiri watu wanaofanya miujiza ndio watumishi wa Mungu. Hapana. Ndio maana Biblia inatuambia tutawatambua kwa nini? Sio kwa karama zao. Mtu anaweza kuwa na karama kubwa lakini hana matunda, huyu ategemee kupigwa moto. Yesu anasema ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu, kwa kuwa sikuwajua. Ungependa uwe ni mtu mwenye matunda, mwenye karama? Naomba aliyeokoka hapa aseme, ungependa ujae matunda au uwe na karama tu?
Nijae matunda.
Kama karama zitakuja zikute matunda yamekaa mle ndani. Lakini kama Mungu atakunyima karama, songa mbele na matunda ulionayo. Na nikwambie, hata kama hauna karama hata moja, mbinguni utakwenda kwa kuwa una nini? Una matunda. Kama unanielewa vizuri sema amen. Hebu niwaulize, Yohana Mbatizaji, Yesu alimfika mahali akamwambia, katika uzao wa mwanamke hakuna aliye mkuu kama Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji alikuja kwa ajili ya kutangulia kutangaza habari za Yesu, na ametoka mbinguni, amekuja kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Mama yake Elizabeti alimbeba mimba miezi 6 kabla ya mimba ya Mariamu kwa ajili ya kuja kutangaza habari za Yesu kuja. Lakini waulize, Yohana Mbatizaji aliwahi kufanya muujiza gani? Wasomaji wa Biblia, Hajawahi kuombea hata mtu wa mafua akapona. Hata anayesikia kichefuchefu Yohana hakumuombea akapona. Lakini mbingu zinasema katika uzao wa mwanamke hakuna aliye mkuu kama Yohana Mbatizaji. Tena hayo maneno yanasemwa na Yesu mwenyewe. Kwa nini Yesu anamuinua sana Yohana ambaye hakuweza kufanya kamuujiza hata kadogo? Ni kwa sababu Yohana alikuwa na tunda la Roho. Nasema alikuwa na tunda la Roho. Yohana hakuwa na karama za Roho, lakini alikuwa na tunda la Roho.
Amen.
Piga kelele, sema amen.
Amen.
Kwa ni jambo gani tuangalie zaidi? Tuangalie kwamba sisi tuna tunda la Roho. Kanisa la PCCT tuhakikishe tunaishi na tunda la Roho. Kwenye kwaya tuone tunda la Roho, kwenye idara tuone tunda la Roho, kwenye uongozi tuone tunda la Roho. Kanisa litakwenda mbele, kanisa litasonga mbele.
Amen. Amen.
Haleluya. Wakorinto wa kwanza 13 anasema, nijaposema kwa lugha za malaika na za wanadamu, kama sina upendo si kitu mimi. Si Biblia inasema? Anasema mstari ule wa kwanza, nijaposema kwa lugha za wanadamu na malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Hebu tuingie darasani kidogo tujifunze. Nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, hizi lugha ni tunda, ni karama? Ni karama. Kama sina upendo, upendo ni tunda, ni karama? Na lugha ni nini? Kwa hiyo Paulo anasema hata nikiwa na karama, kama sina tunda, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Jamani, naeleweka vizuri? Mstari wa pili anasema nini? Mstari wa pili, tena nijapokuwa na unabii. Unabii ni nini? Ni tunda, ni karama? Karama. Na kujua siri zote na maarifa yote, ni tunda, ni karama? Karama. Alafu anasema nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, ni tunda, ni karama? Karama ya imani. Jamani, amen. Hizi karama utakuja kuziona pale Wakorinto wa kwanza 12. Alafu anasema hizi karama zote niwe nazo, kama sina upendo. Upendo ni nini? Tunda. Unaitwa ni nini? Si kitu mimi. Maana yake hufai kitu.
Mimi nasema kanisa tuwe na tunda la Roho. Waenda mbinguni tuwe na tunda la Roho. Ukitaka kuishi maisha kumpendeza Mungu uwe na tunda la Roho. Na tunda linakuwa wapi? Linakuwa ndani ya mti au nje ya mti? Matunda yanakuwa ndani ya mti au nje ya mti? Matunda ni yako rohoni au yako mwilini? Yanaonekana, hayaonekani? Kwa hiyo ili tuweze kusema huyu kaokoka, sisi hatuoni rohoni, sisi tunaona kwa tunda. Na ndio maana Yesu alisema mtawatambua kwa matunda yao. Maana yake kwamba sisi pia tuna uwezo wa kuona matunda tukayatambua kwamba huu ni mpera na huu ni mchungwa na huu ni mlimao. Lakini kwa kuangalia majani na mti huwezi kujua kwamba hili ni tunda gani. Lakini kishazaa kwa matunda unagundua hili kumbe nilifikiri ni mlimao, kumbe ni machungwa. Sema amen. Kama matunda yanaonekana nje ya mti, maana yake hata sisi muonekano wetu wa nje ni wa muhimu sana, ni wa lazima sana. Usiseme mimi nimeokoka rohoni, naenda mbinguni rohoni, rohoni, rohoni. Nani anaona rohoni? Anayeona rohoni si ni Mungu peke yake? Si ni kweli? Sisi tunaona wapi? Kwenye mwili, mambo ya nje, mambo ya nje. Kesho nikute nimepiga pensi, askofu huyo, napiga kipensi na kitishirt, alafu napita naenda Kariakoo kufanya shopping. Askofu, hata ninyi simtajiuliza maswali. Tasema huyu mzee nafikiri huku gorofani network imekata. Tungetafuta wanaume wamkamate tukimbize Muhimbili tu, sio salama. Jamani, naeleweka vizuri? Sasa wewe usijidai unaokoka rohoni. Sisi tunachotaka kuona ni nini? Matunda yako mwilini, matunda ya nje. Haleluya, haleluya. Piga kelele tena, haleluya, haleluya.